Na imani wananchi, kama kuna mtu ambaye amempoteza mtoto wake kati ya umri wa mwaka mmoja, basi yuko katika sehemu ya kutangazia huku juu aje kumchukua mwanawe. Penalti zinaanza, Melinne wanaanza kupiga mkwaju wa penalti. Penalti ya Melinne imepigwa na jezi namba 27 Ali Juma Lasun, ameipatia Melinne City goli la kwanza. Ni zamu ya Mboriborini hivi sasa. Mboriborini anaenda kupiga penalti ile Mabadi Maulidi Mbappe. Mabadi Maulidi Mbappe anaenda kupiga penalti kwa Mboriborini. Mabadi Maulid Mbappe anakosa mkwaju wa penalti kwa upande wa Mboriborini. Ni zamu ya New Juve ama Melinne City. Daudi Maridadi, jezi namba 14 mgongoni, anaenda kupiga penalti ya pili kwa upande wa Melinne City. Daudi Maridadi penalti kwa Mboriborini, jezi namba 12 ni Maji Dudu. Maji Dudu anaipatia penalti Mboriborini. Ni zamu ya Melinne City ama New Juve. Hussein Deko kwa upande wa Melinne City ama New Juve anachukua jukumu la kupiga mkwaju wa penalti wa tatu. Hussein Deko anaipatia Melinne City penalti ya tatu. Ni zamu ya Mboriborini sasa kwenda kupiga penalti ya tatu. Naona wanashauriana Mboriborini nani anyanyuke akachukue jukumu. Muharram Hamisi Marcelo, jezi namba 13. Muharram Hamisi Marcelo, jezi namba 13, anapata mkwaju wa penalti kwa Mboriborini. Ni zamu ya Melinne City ama New Juve. Mohamed Mundo wa Melinne City anachukua jukumu la penalti ya nne. Mohamed Mundo, jezi namba 7 mgongoni. Mohamed Mundo anakosa